Karibu tena katika somo letu la leo. Leo tunakwenda kuangalia namna ya kutafuta image distance, magnification and height of the image by using the concave lens. Now it is lens, not a mirror. Last time tuliona mambo ya mirrors, concave mirror na convex mirror, tukaona namna ya kufanya calculation zake. Today we have a very, very important concept of the concave lens now. It is a lens now. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye swali letu an object is placed 10 centimeter from the concave lens of the focal length 15 centimeter using the lens formula. Now it is lens formula. Eh? Last time we have mirror formula. Today we have lens formula. Use the lens formula, determine the nature and position of the image. Nature ni kueleza kwamba image itakuwa visual au itakuwa real, na position ni image distance. Image distance. Kwa hiyo utaona we have given different datas. A solution data given. Solution data given. Kwenye swali letu hili utaona tumepewa image, I mean object distance, object distance ambayo inawakilishwa na u ni sawasawa na 10 cm. Pia tumepewa focal length ambayo inawakilishwa na small f. Sasa kwenye under concave lens, focal length is the positive for concave, not for concave lens, not mirror. F is negative. Focal length yake inakuwa ni negative. Ni kanuni muhimu sana za kuweza kuzingatia. Ukiwa unazungumzia concave lens, focal length inakuwa ni negative. So that's why tutawrite negative 15 centimeter. Inakuwa negative 15 centimeter. Determine the position. Position of the image. Position of the image. Position of image. Position of the image means image distance. Hii ni image distance ambayo inawakilishwa na V. Itakuwa ni ngapi? Sasa tukirecall from the lens formula, kutokea kwenye lens formula inafanana sana na ile mirror formula ambayo inasema 1 over F is equal to 1 over V plus 1 over U. So 1 over V is equal to 1 over F minus 1 over U. So 1 over V is equal to 1 over negative 15 minus 1 over 10. Over 10, of course. So 1 over V is equal to, tunaweza kuangalia LCM kati ya 15, the LCM between 15 and what? And 10. Tuweke 150. If it is 150, now here it will be negative 10 minus negative 15. That is, so it is very, very interesting. Kwa hiyo itakuwa 1 over V ni sawasawa na negative 25 over 150. Negative, actually it is almost 1 over what? 25 there, it is 6, yeah? Almost 1 over 6. Yeah. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over V is equal to 1 over 6, ambao finally utapata image distance is equal to negative 6 centimeter. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa negative 6. Hii negative means it is visual. The image is visual. So we say Visual image will be formed at 6 centimeter. Formed at 6 centimeter. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya maswali yetu haya yanayohusiana na concave lens. Concave lens. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni hii conditions kwamba focal length and concave lens inakuwa ni negative. The focal length inakuwa ni negative. Lakini ni tofauti kidogo ukirudi kule kwenye mirror formulas. Kwenye concave mirror ni tofauti. Concave mirror focal length ni nini? Ni positive. Lakini kwenye concave lens focal length ndio nini? Ndio negative. Ni tofauti na kule kwenye concave mirror. So you have to be careful. So if that is the case, you may see an object is placed 10 cm from the concave lens. Hii ni object distance ambayo inawakilishwa na U. Utaona hapa object distance ambayo ni U ni sawasawa na 10 cm. Of a focal length 15 cm. Focal length ni 15 cm. Lakini kwa sababu ni concave lens, this is negative now. It is negative. Kwa hiyo itakuwa focal length F is equal to negative what? Negative 15 cm. Determine the nature. Nature ueleze kwamba image yako ni visual au ni real. And the position of the image ueleze image distance. So position of the image means image distance ambayo ni V. V it will be equal to what? Lens formula inafanana kabisa na ile mirror formula. So recall from the lens formula, 1 over focal length is equal to 1 of the over image distance plus 1 of the object distance. Hii kwa sababu tunatafuta, I mean image distance, hii tunaipeleka in another side. So it will be 1 over V is equal to 1 over F minus 1 over U. 1 over U. So it is very, very important to note. It is very, very important to take a note. So 1 over V is equal to 1 over 15, but negative, minus 1 over 10. So you may see the LCM between here is 150. So you may see 150 divided by 15, you get 10. 10 times 1, you get negative of 10. Minus 150 divided by 10, you get 15. 15 times 1 is equal to 15. So you may see here negative and negative, you get negative 25 over 150. If you simplify, you can get 1 over 6. Finally, you cross multiplication, you get the image distance. The image distance is equal to negative 6. So this is negative. This negative here, hii negative inamaanisha kwamba this is visual. Sababu tuna aina mbili za image. You have real image and visual image. If this is negative, it means it is visual image. So visual image, it will be formed at 6 centimeter. So it is very, very important lesson. Ni muhimu kuzingatia kunoti maswali mengine yanayohusiana na concave lens utaenda kuyaona sehemu ambayo ya post. Naenda sehemu ya post pale utakuta maswali yanayohusiana na masomo yetu yote ambayo tumeweza kuyatoa pamoja na haya ya concave lens. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe. Oh, thanks.